Mungu anaishi kanisa.
Anaishi milele.
Nina shuhuda ya kwanza na mdogo wangu hapa yupo Canada. Siku ambayo baba alifundisha kwamba ukiota jambo unatakiwa uinuke uombe.
Amen.
Kweli mimi nikaenda moja kwa moja, nikampigia simu, nikaweka bando, nikakutana naye kwenye WhatsApp. Lakini ilikuwa siku ya tarehe 30, yeye sikumweleza kilichokuwa kinatokea kwake. Bali nilimwambia mdogo wangu, unakubali, unaamini Mungu yupo anaweza kukuokoa wewe? Akanambia, dada, mimi nina mateso makubwa sana, sioni hata raha ya kuishi duniani. Nikamwambia nimeona kuna kitu ambacho kinaweza kwenda kukutokea. Siku 6, lakini nilimshirikisha mama ambaye ni prophetess. Nikamtumia WhatsApp. Mama niliongea naye WhatsApp, nikawakutanisha naye, akaongea naye. Mama akasema naingia kanisani, atakutana na baba, tutaingia kwenye maombi. Lakini kabla siku tukio alijamkuta, yeye mwenyewe akanitafuta tena, akanipigia simu. Dada, nimeona jambo. Kuna kanisa moja kubwa sana, nimekutana na mwanamke mmoja ambaye ni mrembo lakini ni beautiful, ni mweusi wala si mweupe, ni prophetess. Nikamwambia yes, ni mke wa prophet ambaye ndio wenye kanisa hilo. Akasema nimekimbia, niliona kuna mtu ameniibia begi. Lile begi nikakimbia nikaja kanisani. Lile kanisa nimeliona liko Tanzania. Nikamwambia kwamba nilipoingia kwenye ile kanisa nikakutana na yule mwanamke mzuri. Akanambia baba yuko chumba cha pili, yuko kwenye maombi juu yako. Akamwambia naomba nisaidie niingie kwa baba. Akaingia kwa mchungaji. Kuingia kwa mchungaji akasema yule aliyekuibia begi nimekamata katika ulimwengu wa roho, atavimba tumbo. Jumapili ikamtokea ajali. Kwa kuwa kanisa hili ni jicho la Mungu, kanisa hili mchungaji halali, mama mchungaji halali, ukimwambia jambo anakusikia. Aliburuzwa na Samtela, anaenda kanisani, anaenda kazini. Huyo hapo aliburuzwa na yeye kwa sababu imani yake ya kiwango ilikuwa juu na mahali hapa. Alisema dada, naomba niombe. Nikamwambia haina shida, umeshapokelewa. Alipoburuzwa na ile Samtela alitoka ni mzima, mwezi amini.
Chapia Yesu makofi mengi.
Siku hiyo pale nyumbani niliwashirikisha majirani, Mama T, Heliki pamoja na mkewe Maria. Wakanambia mama, kwa sababu umeshamwambia prophet zimeshafika kanisani, hili jambo ni jepesi kwa Mungu. Ni kweli kiwango cha imani kinatakiwa, na mimi imani yangu nilivyomshirikisha mdogo wangu, kwa kweli sasa hivi wananisikiliza hadi ndugu zangu wanatamani kufika mahali hapa, naye akipata likizo atakuja mahali hapa. Hiyo ni shuhuda ya Canada, anatoa salamu na anashukuru, lakini mwenyewe atakayejituma sio mimi, ila mimi nimesimama kwa ajili ya ukoo na familia yangu pia. Nilisimama mbele yenu nilitoa shuhuda ya figo. Ile figo haikuwa figo peke yake. Bahati mbaya nimesahau CT scan, nimeisahau. Nitaileta, mtanisamehe kanisa. Nitaileta CT scan, itasomwa hapo. Nilikuwa na uvimbe. Uvimbe ulikuwa ni mkubwa ambao ulitoka kwenye ini unapanda mpaka juu. Ule uvimbe uliingia siku ile ya mkesha, afu nikuja nikafuata nikaingia kwa baba huko ndani. Ukiachana na uvimbe, kichwa kilikuwa kinigonga sana. Kwa kweli siku ile ya mkesha macho haya yalimwaga michanga ya ajabu. Nilipona kutoka hapo hadi leo.
Mama, hebu ongea upangilie vizuri. Mara figo, mara macho mchanga.
Hiyo ni figo.
Tutaelewa nini sasa?
Figo, Uvimbe umeyayuka.
Eh? Yaani uvimbe, ulikuwa na uvimbe kwenye figo.
Ni mkubwa, yani nilikuwa kwanza shapeless, sijulikani.
Uvimbe umeisha.
Uvimbe umeisha na tumbo limepungua.
Hallelujah. Amen.
Sema Mungu anaishi. Mwache, wewe mwache. Sema Mungu anaishi.
Mungu anaishi.
Bwana ameitika. Wapungie mkono, waambie na wasalimu. Wapungie mkono namna hii.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Mungu anaishi kanisa. Kwa jina naitwa Jessica Fidelis Kidungu.
Ongeza sauti. Ehe. Mtu mmoja msaidie mtoto.
Haya, karibu. Utatuliza wote hapa kwa sababu kuna watu tunahisia. Nasema ni shida nini? Mungu amenitendea. Oh, Mungu amekutendea na wewe. Tafadhali ukiushuhudia usilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushe kuonaga wanawake wanaenda msibani, watoto wa marehemu wanalia na wanawake wote wanalia. Na nimewaza angekuwa watoto wangu je?
Kuna siku ulikuwa mkutano wa Injili ulikuwa unafanyika sehemu gani kule, nilikuwa nimekutana na baba nikiwa yani yeye hakuniona ila mimi nilimuona, ila nilipokuwa nikimuona hivi macho hivi, yani sijawahi kumuona, ila nikiwa nikigongana naye macho nilikuwa namuona ni mtu mmoja wa ajabu, yani nilikuwa nisitaki hata kumuona, yani sitaki kumuona kabisa. Nikaja kumwambia dada,
Yaani wewe ulikuwa kwenye mkutano mmoja wa Injili?
Ndio, na wewe ulikuwepo.
Mimi nilikuwepo.
Ndio.
Wapi?
Kulikuwa kuna dada mmoja anazindua album. Alikuwa yeye ni doctor lakini akawa anazindua album tu.
Okay, sawa sawa. Okay, dada mmoja alikuwa anazindua album. Kwa hiyo kwenye ule album ulikuwepo?
Ndio, ulikuwepo.
Wewe ulikuwa hujaja kanisani bado?
Alikuwa sijaja.
Ulivyoniona?
Nilikuwa nikikuona hivi yani nakuona ni mtu mmoja ni wa ajabu ambaye hata sitaki kukuona hivi. Nikaja kumwambia dada yangu, nikamwambia hivi dada mwenzako dada alikuwa anasali hapa. Nikamwambia Leo hajaja, amesafiri.
Dada yako yuko wapi? Amesafiri, okay.
Ndio. Nikamweleza dada yangu kwamba hivi unakosali kule mi baba yule namuona ni mtu wa ajabu, yani sio wa kawaida, yani nikikuangalia tu machoni yani natetemeka, yani sitaki hata kukuona. Nikamwambia dada akasema labda utakuwa na matatizo wewe mwenyewe. Nikasema kweli labda nitakuwa na matatizo mimi mwenyewe. Kuna siku nikaja hapa kanisani, nilikuwa ni mjamzito, mimba yangu ilikuwa ndogo tu. Ilipofikisha nikaacha kuja kanisani. Nilikuja ila nikaacha kuja kanisani kabisa. Dadangu akawa ananishauri kuja kanisani, mimi nikawa mbishi sana kuja kanisani. Nikasema kuja kanisani lazima nijipende, ila sio kufosiwa na mtu. Kuna siku tukaja tukawa tunapata mafundisho, nikakutana na Pastor Dave akawa anatufundisha. Ikawa siku nakumbuka ilikuwa mkesha wa tarehe 28 mwezi wa 4. Ilikuwa siku ya kusifu na kuabudu, ilikuwa ni Jumapili. Baba akasema hivi, atayecheza vizuri atapokea muujiza wake, na atayecheza vizuri atakuja, nitakuja kucheza naye ili apokee muujiza wake.
Amen.
Nakumbuka tulikuwa tumekaa wadada watatu pale. Mimi nilikuwa ni mjamzito. Ile siku nilicheza, yani nilipata nguvu ya ajabu. Nia yangu nikasema, Mungu naomba unisaidie baba aje acheze na sisi ili nijifungue salama. Nilicheza ile siku, nilicheza, baba akaja tukacheza naye. Namshukuru Mungu. Nilivyorudi ile Jumapili saa 6 usiku nikaanza kuumwa. Nikaanza kufikiria, nikawa nasema au mboga niliyokula, yani nilikuwa sijui maana yake ni mpango ya kwanza, kumbe ni uchungu. Nilikuwa peke yangu, nikasema hapa sipigi simu maana yake nisije kupiga simu kumbe ni tatizo dogo. Baadaye nikaumwa yule usiku, nikaja kumpigia simu babake huyo hapa, nikamwambia mimi najisikia hali fulani. Kwanza 6 usiku ile ambayo ni Jumapili leo, ni Jumapili hiyo hiyo ambayo baba alisema kila mtu atayecheza atapokea muujiza wake. Na mimi katika kucheza kule nikasema Mungu naomba kupitia baba nipokee muujiza wangu, naomba nijifungue salama. Naambia njia imeshafunguka, nenda kapime. Nikaenda kupima, namshukuru Mungu na namshukuru babangu na mamangu na maprofeti wote hapa wamenisaidia sana. Nawatakia maisha marefu sana.
Hallelujah. Amen.
Utukufu apewe Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku nikawa nimerudi, nilipojifungua nikawa nimerudi, sikuaga nikaondoka. Ila nilikuwa napenda sana kubaki kwenye ibada, nilikuwa napenda sana mafundisho alikuwa ananifundisha mamangu Pastor Donata na Pastor Dave. Nikaenda nyumbani, nilipoenda nyumbani nimekaa nikaanza jaribu, likaanza kuvimba ili ziwa limevimba. Nikaenda hospitali, nilipoenda hospitali wakasema labda maziwa yamejaa. Nikasema kama maziwa yamejaa nitakamua. Nikarudi, nimerudi nikakamua, nikakuta limeweka wekundu. Nikasema kama maziwa yanajaa kwa nini linaweka wekundu? Sikujua nini. Nikaenda hospitali nyingine pale pale karibu na nyumbani, akaniambia labda bakteria. Nikasema kama bakteria, nimeenda hospitali amesema maziwa. Nikaenda hospitali nikasema maziwa. Nikasema hapa mimi sielewi kabisa.
Ile siku nikaamka, ilikuwa Alhamisi, nikaamka, nikakaa, nikalia, nikalia, nikamwomba Mungu. Nikamwambia Mungu, hata kama nipo huku nyumbani, Mungu wa Prophet DJM, Mungu naomba unisaidie, naomba usiniache hata kama nikiwa huku mbali. Nikamwambia babake huyu, mimi naomba nifunge nisile chakula, naona Mungu hanisikii nikiomba hivi hivi, naomba tu nifunge. Lakini akasema usifunge. Nakumbuka sikufunga. Nikasema Mungu naomba basi unisaidie, maanake maumivu nayoyasikia ni makubwa. Hata kama kuna watu wanapitia maumivu makubwa zaidi yangu, lakini unapowagusa wengine na mimi naomba uniguse. Nakumbuka nimelala usiku. Yaani nimelala usiku ingawa nimejifunika kanga hivi, nikakuta ni na huyu akashtuka, nikamnyonyesha, nakigusa hivi nikakuta mbichi, nikakuta yani kumbe limepasuka, yani limepasuka kabisa.
Jesus.
Amen.
Nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali, nikakaa, nilivyoamka ule usiku nikakamua, nikaenda hospitali. Wakawa wananisafisha, wananifunga dawa, nikaona kile kidonda hakiponi. Nikasema sasa hospitali mimi siendi. Yule yule Mungu aliyeniponya mara kwanza kanisikia, naamini hichi kidonda kitapona tu kupitia Mungu yule yule. Namshukuru Mungu, nikaacha na nikawa sifungi kabisa kidonda mpaka saa hizi. Mungu mwema. Yaani nimepona kabisa, nimepona.
Jesus. Heshima ya hali ya juu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana kutolea, heshima ya hali ya juu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Anaitwa Imelda.
Ndiyo, Imelda Benson Chaula.
Imelda. Wow. Mtoto nakufunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ukue na kuongezeka.
Amen.
Siku zote za maisha yako.
Amen.
Uwe ni wa miujiza na maajabu. Kilima mtu amecheza akaenda akajifungua kesho yake.
Oh, yes.
Na ni uzazi wa kwanza.
Oh, yes.
Kwa nini usimchezee Bwana?
Oh, yes.
Ukapokea mbaraka wako na muujiza wako.
I receive.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ehe, karibu na useme kitu gani ambacho Mungu alichokutendea kwa ufupi.
Shalom kanisa.
Shalom.
Baba akisema anaumwa, mtu anaumwa ainue mkono. Ni wa kwanza kuinua mkono. Naomba, naombewa, naombewa, kwenda tena nyumbani naumwa. Hivyo hivyo. Hivyo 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 hivyo. Sasa juzi wiki hiyo ilikuwa inapita. Nikasema Mungu muinue Samueli akaseme neno mmoja Jumapili.
Yes.
Alafu na mimi nitalipokea.
Amen.
Kuna watu wanacheka lakini hawana cha kushuhudia.
Yes.
Yaani unacheka una cha kushuhudia.
Amina.
You are very strong but you don't have, una cha kushuhudia.
Yes, Papa.
Hivi, nani anataka kuja kuna nini hapa? Akasema, akasimama hapa baba akasema nani anataka aje ashuhudie? Na mimi nikawa wa kwanza nikasema Mungu tayari.
Sasa ni Mungu amekutendea nini sasa?
Mungu amenitendea tumbo lilikuwa linaniuma.
Tumbo lilikuwa linakuuma.
Lilikuwa linaniuma.
Ni kweli alikuwa anaumwa tumbo sana.
Lilikuwa linaniuma tumbo likianza kutembea alafu vinatembea vitu vinatembea.
Vitu vinatembea.
Vinatembea.
Mungu wangu, havitatembea tena hivyo vitu.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako hivyo vitu.
Hivyo vitu.
Sio hivyo. Hivyo vitu havitatembea tena. In Jesus name.
Amen.
Ndiyo.
Naitwa Devota Sebastian. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya macho. Nakumbuka siku moja baba aliniombea macho. Mimi ilikuwa kila nikienda shule toka nikiwa form 1, nikiwa darasa la 7 mpaka nafika form 4. Ikifika mwezi wa pili kila mwaka lazima niumwe macho. Macho lazima yavimbe na kuwa sioni vizuri. Lakini namshukuru Mungu toka baba ameniombea kabla sijaingia form 5. Toka nimeenda form 5 mpaka nimemaliza form 6 nimemaliza nikiwa mzima kabisa.
Amen. Amen.
Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo yangu ya kidato cha 6.
Baba, nakumbuka siku moja nilikuta nimekaa pale, kweli nilikuwa na wasiwasi sana na matokeo yangu, namna ambavyo mtihani nimefanya. Mtihani wangu yani nilifanya, lakini nilifanya kwa shida sana. Lakini namshukuru Mungu, baba alinitabiria akasema nitapata wani, na kweli nimepata wani.
Kilili.
Nilikutabiria nikakwambia utapata wani.
Ndio baba.
Ilikuwa ibada ya Jumapili katikati ya wiki.
Ilikuwa Jumapili na
Wangapi wanamsaidia kukumbuka? Mashuhuda. Ilikuwa Jumapili.
Jumapili na katikati ya wiki ukanitabiria.
Nilikuambia Nilikwambia una wasiwasi na matokeo ya mtihani.
Ndio baba.
Nikakwambiaje?
Ukaniambia yani usiwaze utapata wani.
Yes.
Na mara ya pili tena siku ile tulikuwa pale ukasema tutoke tukakuone nje.
Ehe.
Nilivyorudi tena ukaniambia tena usiwaze kwa ajili ya matokeo utapata wani.
Amen. Hallelujah.
Umepata wani ya ngapi?
Wani ya 9 baba.
Wani ya?
Ya 9.
Ya 9. Ah! Anayepiga makofi watoto wake wapate wani ya 9. Anayepiga makofi wajukuu zake. Yaani hutakaa uishie njiani.
Amen.
Unataka kuwa nani?
Nataka kuwa profesa baba.
Unataka kuwa nani?
Profesa baba.
Unataka kuwa profesa wa nini sasa?
Wa Kiswahili baba.
Wa Kiswahili.
Ndio baba.
Nenda, imeshakuwa.
Oh yes. Professor.
Profesa wa Kiswahili kutoka Tanzania.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hey, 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 hey. Waliosema haufiki mbali wako wapi?
Yes, Papa.
Kuna watu walikuwa wanakukataza kusali kanisani.
Ndio baba.
Nenda kawaambie.
Yes, Papa.
This is haya ni matokeo ya kanisani.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kuniponya Uvimbe ambao umenisumbua miaka 7, ambapo nimefanyiwa operation 5 na sasa nina rufaa iko nyumbani ya kwenda Muhimbili.
Amen.
So
Can you please slowly, slowly. Yaani ulikuwa na uvimbe umekusumbua miaka 7
kutoka mwaka 2017
na umeshafanyiwa operation
5.
Kama unafikiri ni simple.
Yes.
Jichanje na wembe.
Yes, Papa.
Mara 7.
Amen.
Na sasa una rufaa iko nyumbani ya kwenda wapi?
Muhimbili.
Muhimbili. Ndio mama.
Baada ya kuja hapa nimemwona Mungu.
Amen.
Mungu akubariki baba.
Hallelujah.
Taratibu, usiogope.
Kwa uponyaji wake. Ilikuwa siku ya mkesha. Nilikuja hapa nikiwa na tatizo. Kwanza kutoka nyumbani nilikuwa naumwa sana. Nilipotoka nyumbani nikamwambia mume wangu, mimi leo sitakuwepo hapa nyumbani, naenda kanisani. Akasema unaenda kulala huko huko? Nikasema eh. Akasema alafu watoto? Nikasema nitaenda nao au nitabaki nao, ila mimi humu ndani siwezi kukaa leo hii, maana napata maumivu makali, sitamani hata kulala humu ndani siku ya leo. Akasema haya. Nikaja hapa kanisani kwenye mkesha. Nilipofika hapa nikafunguliwa na mama pale. Nilikuwa nina shida na mguu huu, ulikuwa unaniuma sana mpaka kidole cha pili kutoka kwenye dole gumba kilikufa ganzi. Na vidole hivi vilikuwa vinaniuma sana na sehemu hizi za huku chini zilikuwa zinaniuma sana. Baada ya maombi nilienda kuponywa, nikawa salama kabisa. Na mtoto wangu alikuwa analia sana, alikuwa anaumwa, alafu analisha na kutapika, usiku hatulali ni analia tu. Na mimi nikawa naumwa siku hiyo miguu na kiuno kilikuwa kinaniuma sana, na mikono mpaka nilikuwa nahisi baridi kali sana. Siku hiyo wifa akanipigia simu tukasalimiana, nikasema na mnaendeleaje? Akasema kidogo. Nikasema vipi? Akasema mwenzako ninaumwa mikono, miguu na mgongo unaniuma sana. Nikaona hicho kitu mbona nachoongea ndo kinachoniuma mimi. Nikasema kwa hiyo vipi ulienda hospitali? Akasema mimi nilienda kupima nikaambiwa nina fungus. Sasa nimechoma, nimeandikiwa sindano 6, alafu nina donzi. Alafu mume wangu hatakaki kwenda kupima. Sasa hiyo Jumatatu ameenda amekubali kwenda kupima, lakini huyo daktari amesafiri, amesema atarudi hiyo Jumatatu.
Sasa Mungu akafanya nini mamangu?
Be.
Mungu akakutendea nini sasa?
Kwenye huo mkesha?
Ni kile kitu nilivyoombewa hapa kwa mama nikapona kabisa.
Umepona moja kwa moja. Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Na mtoto wangu pia amepona kabisa, na ile hali ya kulia usiku akawa halii tena. Alikuwa hatambai wala alikuwa anakaa na kutambala, akawa amekata kabisa. Baada ya kumpigia na Pastor Thomas alivyomwombea, nilivyomweleza akamwombea, ile hali ikakata, muda ule akaanza kutembea, akaanza kutambaa na kucheza pia, akawa anacheza.
Sasa hivi anatambaa
anatambaa kwa furaha kabisa.
Kwa furaha kabisa. Ana miezi mingapi?
Ana miezi 8.
Ana miezi 8.
Ndio.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Jina naitwa Mima Agustino Mbilinyi. Kanisa Mungu anaishi.
Anaishi milele.
Kanisa Mungu anaishi.
Anaishi milele.
Mungu amenitendea vitu vingi ila nitaelezea vichache.
Amen.
Kwanza ni mzima, si popote. Mungu ameniponya kabisa.
Amen.
Kwanza ni mzima, haumwi popote, Mungu amemponya kabisa.
Amen.
Ndio, karibu.
Nakumbuka siku ya kwanza nimekuja, mama alinishawishi sana, Mima njoo kanisani, nikasema nitakuja. Mimi ni mtu nilikuwa sipendi sana kuja kanisani, lakini ukiniambia habari za klabu kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mimi huku utanikuta. Tena nacheza mziki kweli, napanda juu ya meza.
Ndio mama, tupe vitu.
Yaani sio uongo.
Tupe vitu.
Yaani ukisikia nyimbo ya Dama unakwambia kibango hicho.
Yaani mimi nakushukuru sababu kuna bado wananengua wako, bado wananengua.
Oh, yes, Papa.
tupe Vitu.
Amen.
Yes.
Yaani ninacheza kuanzia saa 5 mpaka saa 11 na sichoki, na naweza nikavaa kiatu kirefu ila sichoki. Lakini sio niambie habari za kuja kanisani.
Ulikuwa uelewi kabisa.
Sielewi, licha nakutana na magumu, changamoto nyingi. Yaani vijana wanaonifahamu watakwambia mimi Mnyamwezi. Ukitaka kudansi muangalie Mima. Lakini baada ya kuingia hapa kanisani, licha kwamba nilipewa maneno magumu, lakini nilimuona Mungu.
Pigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Licha kwamba alipewa maneno magumu, unasema ulipewa maneno magumu ya mawe ya nini? Anyway, unaweza ukaeleza tu kwa ufupi.
Nilipewa maneno magumu kwamba sio sehemu nzuri ya kuabudu.
Wow. Japokuwa ni maneno magumu alipewa, lakini yeye kamuona Mungu.
Oh yes.
Maanake anawa prove wrong.
Hallelujah.
Walio maneno magumu.
Oh yes.
Can you imagine? Lakini alipokuwa anakwenda disco, anakesha mpaka saa 11, hakuna mtu aliyempa maneno magumu. Uongo kweli?
Kweli.
Twende kazi.
Kweli, yani mpaka sasa watu wanashangaa. Kibaya mimi nilikuwa nacheza tu muziki, sinywi pombe, sivuti shisha, sio mtu wa marafiki. Ila tu nikishafika club, yani kama nilikuwa nimelogezewa kwenye muziki, nitacheza. Yani nitacheza, yani kuna wakati watu wanakaa pembeni wananiangalia mimi. Sasa mimi anashinda kazini masaa yote. Huu muda wa kudansi anajifunzia wapi?
Sasa hivi udansi kwa Yesu sana.
Oh, yes.
Ndio, twende mimi.
Hata wao saizi wanaona nimebadilika sana. Walio wazuri wamekuja kwangu. Kuna watu nikiwaambia jamani nimebadilika, Mungu yupo. Kuna watu wanakuja na shida zao, wanaambia Mima ulikoenda tunakutaka. Mungu anayekuponya wewe tunataka na sisi atubadilishe, na wanakuja.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Unajua ni wadada wachache wenye confidence ya kushuhudia hiki kitu wanachoshuhudia. Ni wachache. Mwoni? Ni wachache.
Amen.
Ni wachache mno. Very few. Very few.
Amen.
Huyu dada, yani huyu dada mambo yaliyompata ni mambo ya kutisha. Ukimwona namna anapendeza na kama yuko hai. Hey. Hey. Alikuwa hawezi kusimama hivyo. Lakini leo Mungu acha aitwe Mungu.
Amen. Oh yes, amen.
Tuendelee mama.
Namshukuru Mungu sana kupitia hili kanisa. Najiona sio hapa wa viwango vingine. Baba alishawahi kuniambia kwamba mimi sikuoni kwenye hiyo kazi na kuona kwenye kuuza nguo. Huwezi amini.
Mimi naweza nikaenda Dar nikarudi nikafunga mzigo ndani ya wiki moja, mzigo wote ukaisha. Sio hali ya kawaida.
Haya makofi utauza kweli namna hiyo?
Hallelujah.
Kama unataka naye kuuza, receive that grace.
I receive.
Ushuhuda wa mtu mmoja ni kama unabii kwa mtu mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuambia kwamba utauza nguo.
Utauza nguo na sikuoni hapa, utafika mpaka kwenye nchi za watu, utapanda ndege. Na hichi kitu saizi nakiona.
Amen.
Na unaenda da unafunga mzigo.
Ndio.
Wiki haiishi unaisha.
Ndio.
Huyu Yesu huyu anashangaza sana.
Amen. Amina.
Ehe mama, tuendelee.
Nikajiuliza sasa kuna maduka mangapi Miomboni? Mimi nije na mzigo tena ukuta roba kweli. Mama ni shahidi. Nikitoka Dar nampigia simu mama anakuta kweli mzigo ni mkubwa, yani kiasi kwamba hata wadogo zangu anaambia dada mzigo utaisha. Nasema yupo Mungu, chemchemi ya uzima zijazima bado ziko hai. Huu mzigo utaisha tu. Wanashangaa sizunguki, sijui kwenda kumtafuta mteja anakuja. Mimi niliona umeposti mzigo, nataka nguo, nataka nguo. Sasa Damima, mbona utumii nguvu? Naambia ni Mungu, sio mimi, ni Mungu. Huyu ni Mungu. Yaani kuna wakati Mungu anataka kuja kuwadhihirishia watu kwamba hicho mnachokiamini yupo Mungu. Kama alinivusha kwenye vitu vigumu, sasa ni wakati wa mimi kufika kwenye vile viwango vyake.
Haleluya. Ndio.
Kuna wakati iliingia roho ya kukataliwa kuanzia kazi zangu napofanya hapo Miomboni. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nikifika sehemu napendwa na kubalika, lakini ile hali ikaja ikatokea watu wananichukia. Jumapili iliyopita baba aliniambia hivi, tuombe kurejesha vitu vyetu vilivyochukuliwa. Nikaomba. Hakika nimeona watu wote walikuwa wananichukia saizi wananipenda. Yaani mtu anakutumia mpaka message. Anakuambia mimi yaani nakupenda sana sikuoni hapa. Sasa huyu si alinichukia. Yaani unakuta watu wanarudi yani, nyie Mungu yupo, anaishi, Mungu yupo.
Anaishi milele.
Mimi kuna watu wananifahamu. Wengi sana wananijua. Elieti ni shahidi, yuko pale. Amekuja mara kadhaa sana kuja kunitembelea hospitali. Ila leo hii mimi ndo
Eliet, where are you?
Nikamwambia Eliet aje kanisani.
Eliet, where are you? Njoo. Au Eliet unaogopa? Hawezi kuogopa. Karibu Eliet. Karibu. Karibu ni karibu. Anasema Eliet huyu hapa amekutembelea mara Eliet huyu anashindwa mpaka anashindwa kuelezea mpaka anataka kulia. Hebu niambie kuna nini?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi naitwa Eliet Lazaro Tembekeza, ni mzaliwa wa Tanga ila naishi Iringa. Nasali Anglican.
Ndio.
Ndio. Mima namfahamu muda mrefu kidogo, ni kama ndugu yangu. Amepitia changamoto nyingi sana toka nimemfahamu mimi mpaka hapa tulipofikia. Kusema kweli, yani changamoto zake ni kubwa, mimi mwenyewe siziwezi. Ilifika mahala nilimwambia Mima, una roho yako. Alikuwa ni mtu wa kupata ajali sana. Haifiki miezi 6 yuko hospitali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa na sasa hivi jinsi alivyo. Mungu yupo. Kanisa, Mungu yupo.
Haleluya. Alikuwa anapata ajali mara kwa mara.
Kwa ajali yake ya mwisho aliyopata. Yaani sidhani kama kuna mtu alijua atapona.
Kwa nini?
Kwanza alivunjika meno yote ya mbele. Haya meno yote ya mbele mnayoyaona sio ya kwake, ni meno bandia. Alipata ajali ya bajaji, alikuwa amekaa siti ya mbele ile. Bajaji ilipata njia ya kwenda Isakalilo kwenye zile kona.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo alikuwa yeye na mdogo wake. Mdogo wake alivunjika mguu mara tatu, yeye akavunjika meno yote ya mbele. Kwa hiyo ile ajali, kwa jinsi mara ya mwisho nilivyomuona na sasa hivi jinsi yalivyo ni tofauti sana. Mungu anampenda.
Haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi mengi zaidi. Mima, unaendelea ama unaishia hapo?
Ndugu zangu,
Kidogo. Mima alinifuata dukani kwangu akaniomba nije hapa kanisani. Kusema kweli mimi nilikataa. Nilimwambia hapana, siwezi kwenda. Akaniambia twende ukaone Mungu anavyotenda. Nikamwambia hapana, kwa sababu nilishajaribu kwenda kwa nabii mmoja.
Usitaje jina. Usitaje jina.
Nikamwambia mimi ni bora nikasali tu kanisa langu la Anglikana nililobatizwa na nililopata kipaimara, ila siwezi kwenda kanisa lingine. Alinisisitiza sana. Yaani mpaka kunileta hapa ametumia nguvu kubwa sana. Na leo ndio mara yangu ya kukanyaga hapa mara ya kwanza, ila nina imani Mungu anaponya na nitaendelea kuwa na nyie, niko pamoja na nyie.
Shikutaiya. Ehe.
Naomba niishie hapa. Kanisa nawapenda sana.
Amina. Mungu akubariki sana Eliet.
Ndugu zangu, tumfanye Mungu awe mkubwa ndani yetu. Tusizime chemchem zetu. Tukizima chemchem zetu hatutamuona Mungu. Hakika Mungu anaishi na nimeona kwangu mimi. Mpaka ndugu zangu hawaamini, wananishangaa. Mimi hadi mwili saizi umekuja. Ulikuwa ukiniangalia usoni kweli nimependeza, lakini sina nuru. Saizi mwili hata umeanza kurudi. Mungu yupo. Siumwi sehemu yoyote ile, nafanya kazi. Nilikuwa hata nikisimama nusu saa nachoka, ila saizi naweza hata kusimama masaa 6 sichoki, hata nikivaa kiatu kirefu sichoki. Sisikii sehemu yote kiniuma. Yaani licha kwamba sijui nimevunja hiki, nimevunja hiki. Yaani kila kitu najiona kama nimekuwa mpya. Yaani mpya kabisa.
Hallelujah.
Ni hayo tu, sina kingine.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Kwa majina naitwa Silveri Joseph Msaki, nimetokea mtaa wa Ikonongo kata Mkwawa, Iringa mjini. Nataka nimshuhudie Mungu matendo makuu aliyonitendea kwa kuniondolea roho za kukataliwa. Nilikuwa nikiingia ofisini kutaka chochote kile, iwe ofisi ya serikali au ofisi ya chama, sipati. Nikasumbuka na hilo tendo mwaka jana mpaka mwezi nafikiri kama wa 6. Nikaja kwa baba nikamwambia niombee, nilikuwa naomba umeme TANESCO. Wakanizungusha wenzangu wote nilioenda nao wakapata, nikawa sishughulikiwi. Nilipoombewa kesho yake nikaenda ofisini. Sasa kwa sababu tatizo langu lishakuwa sugu, sikuenda kwa wale wahudumu wa kawaida, nikaenda kwa engineer wa umeme. Alivyoniona tu, aliniuliza tu jina lako naitwa nani? Nikamwambia naitwa fulani. Akapiga simu kwa supply officer. Akasema muandikie baba nguzo pamoja na vifaa vyote, kesho mumfungie umeme wake.
Umeme umewaka hapo. Kwa hiyo umeme umewaka.
Umeme umewaka baba.
Umeme umewaka. Hatuchaji simu kwenye nyumba ya jirani tena. Umeme umewaka. Pigia Bwana. Ibada kuna siku moja fundisha somo la kuvunja viungo. Hapana, msiseme hivyo bwana. Sio ibada ya kuvunja viungo. Ibada itaje ibada. Yaani mtu amekumbuka chungu tu. Taja somo lilikuwa nini? Angalau anakumbuka hilo somo. Ilikuwaje hilo somo? Ilikuwa inaitwaje? Tena Jumapili sio moja, zimepita Jumapili.
Tosha. Ilikuwa inaitwaje? Watu mliokaa hapa mbele hapa. Ilikuwa inaitwaje ile somo? Eh? Ilikuwa linaitwaje somo? Somo lilikuwa linaitwaje? Mkumbusheni haraka. Ilikuwa linaitwaje ile somo? Unasema? Unasema? Umesimama na wakati umechungulia kwenye kitabu. Vita inayotokana na jina ulilonalo. Ndio yasema hivyo sasa basi.
Ilikuwa ibada ya Jumapili.
Ehe, somo lilikuwa linasema
vita ya kutokana na jina ulilonalo.
Amina. Sio ibada ya kuvunja viungo. Vita inayotokana na jina ulilo nalo. Twende sasa, tiririka.
Na ile siku nilikuwa nimekuja na chumvi, mama aliniagiza akaiombea, nikaanza.
Ulikuwa umesema ulikuwa hujaona siku zako una muda gani?
Nilikuwa nina miezi 7.
Una miezi 7 hujaona siku zako?
Ndio.
Siku Jumatatu, Jumanne ama Jumatano ulikuwa unaona nini?
Nilianza kuona siku ya Ijumaa.
Unaposema hajaona siku zake maana yake alikuwa haioni Jumatatu, haioni Jumanne. Siku zake za Jumanne alikuwa haoni. Ulikuwa huoni nini? Unajua kuna watu hawaelewi. Jamani, alikuwa hablidi. Ama alikuwa aingi kwenye zile taratibu za wanawake wanazoingia kila mwezi. Miezi 7. Tuongee namna hiyo. Unajua kuna watu wengine akili. Kwa anasema leo ndo ameanza kuona Jumapili, siku ya Jumapili leo ndo kaanza kuiona. Ehe, tuendelee.
Baada ya ile ibada, ndani ya ile ile wiki nikaanza kuona.
Amina. Pigia Yesu makofi mengi. Ndio kingine.
Kingine napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa najua ananipenda.
Amina. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Nimekuja mbele hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Cha kwanza nataka kumshukuru Mungu na pia kumwaibisha shetani. Maana kupitia mtoto huyu binti yangu Wema yule pale amepitia mapito magumu sana katika elimu yake. Yaani ilipofika mwezi wa kwanza mwaka huu wakati yuko kidato cha 6, nilipigiwa simu na mkuu wa shule kwamba unaitwa shuleni. Nikaenda pale. Kufika pale yule mkuu akaniambia hivi, mtoto wako yani hatumuelewi. Nikasema hamumuelewi kivipi? Akaniambia hivi, yani kila somo analofanya, kila test anazofanya anapata F. Nikafikiri, nikarudi rohoni kwa Mungu, nikasema Mungu, ni nini hiki? Kama Mungu limfaulisha kutoka form 4.
Alikuwa anapata F.
Alikuwa anapata F. Yaani kila
anavyo F, mwendo wa F.
Ndio. Nikasema Mungu, kama ulimfaulisha kutoka form 4 kuja advance na umempitisha advance form 5 saizi 6 hii, kwa nini aanze kupata F? Basi mwalimu akasema sasa sisi hatuelewi tufanyeje. Nikasema kwa kweli Mungu mwenyewe atatenda. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Na kweli akawa anaendelea kupata hizo hizo F. Nikaja nyumbani nikafunga, nikaomba. Namshukuru Mungu, wakati ameanza mitihani imekaribia, nilimuona Pastor Donata. Nikasema Pastor, mwanangu ndo anaanza mitihani. Kabla, yani kwanza wanaponiita hivyo kwamba mtoto anapata F, kabla hajaanza kuchanganyikiwa. Alivyoanza tena kuchanganyikiwa ndo nikazidi yani kuchanganyikiwa na mimi zaidi kwamba kama alikuwa mzima amepata F, je, na saa hizi itakuwaje? Lakini nilivyokaribia mitihani nilimwendea Pastor Donata. Siku hiyo baba uliondoka mapema ukaenda ofisini. Nikamwendea Pastor Donata akasema usijali, ngoja tuombe, mtoto atafanya mtihani vizuri na atatulia, atafanya mitihani na atafaulu. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, ametenda, mtoto amefaulu, matokeo yametoka jana.
Haleluya.
Shangilia Mungu wa madhabahu hii.
Pigia Yesu makofi mengi sana. Mama, Mungu akubariki kwa sababu yeye mwenyewe aliyefaulu Hajataka kushuhudia.
Yaani namshukuru Mungu wa madhabahu.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ningekuwa ruhusa mimi ningemnyang'anya usichana alafu nikakupa wewe alafu uende shule. Alafu ungeenda nesi, ungekuwa nesi.